Karibu kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Jeraha kwa siku ya leo Jumanne tarehe 8 Agosti 2023, na tuanzie kituo cha polisi kule ambako Pilina anazungumza na Eric, na Eric anaendelea kulalamika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwamba amewekwa polisi na kesi iende mahakamani, mwisho wa siku anatakiwa aweze kuhukumiwa. So anaendelea kumwomba Pilina kwamba aweze kumsaidia kwenye haya mambo ambayo yametokea. Lakini Pilina anamwambia hii jela ni malipo ya upendo wako, na anamwambia iko wapi ahadi ambayo uliniahidi? Ulimwahidi baba yangu na ukaniahidi na mimi pia. Lakini mwisho wa siku malipo ikawa ni kuniacha mimi na kumuoa rafiki yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku Pilina anakomalia kwamba acha sheria ichukue mkondo wake. Anyway, baadaye Pilina anatoka na anakuja Irene, lakini Eric analalamika sasa kwa Irene tena, anamwambia kama jamani, naombeni mnisaidie, kama haiwezekani kunisaidia basi haya yawe tu ndo malipo yangu basi. Analalamika kwa uchungu kweli kweli. Na anasema kwa nini mnanishtaki wakati nimekiri makosa yangu? Na hasara nilizowasababishia mimi si nilishaahidi kuzilipa, lakini mimi naomba msamaha kweli, na Mungu anajua dhamira yangu. Mungu pekee ndo anayejua dhamira yangu. Lakini Irene anaonekana kumwonea huruma, lakini anasema na yeye hana jinsi kwa sababu tayari Pilina ameshaamua. Anyway, sasa tuliona mke wa Eric kule nyumbani alishafukuzwa na nyumba iko chini ya ulinzi, na muda huu sasa watoto wanatoka shule, watoto wa Eric, na of course wameenda kuchukuliwa shule na rafiki yake wa Frida, mke wa Eric, na amefika nyumbani. Baada ya kugonga geti, anayefungua geti ni askari polisi ambaye amewekwa pale kwa ajili ya uangalizi wa nyumba, na anauliza kwamba inakuwaje wazazi wako wapi, lakini yule askari polisi anasema aende kituo cha polisi atapewa maelezo yote. So mwisho wa siku yule dada anawapeleka watoto wa Eric kituo cha polisi na yeye anawaacha pale. Baadaye baba yao anakuja na anawauliza mmefikaje hapa? Wanamwambia kwamba of course mmepigiwa simu lakini mkawa hampokei, na mama naye kapigiwa hapokei, ndio maana tumeletwa hapa kituo cha polisi. Lakini Eric anasema basi muda huu mwende nyumbani, lakini watoto wanasema huko nyumbani ndo tumetoka na nyumba iko chini ya ulinzi, ndio maana tuko hapa. Kitu ambacho kinazidi kumchanganya Eric kweli kweli na hajui nini afanye. Anyway, sasa nyumbani Pilina na Irene wanazungumza kuhusiana na Eric. Na Irene anasema sasa hatujui haya yaliyotokea nani aliyafanya. Hatujui kama ni yeye mwenyewe Eric aliyetaka kuua au ni mke wake. Na kama ni mke wake alipata wapi hela ya kufanya haya yote ambayo yamefanyika. Lakini mwisho wa siku baada ya kujadili, hitimisho linakuwa kwamba Irene anamwambia Pilina kwamba utakuwa tu sawa na haya yote yataisha na yatabaki kuwa historia. Sasa hatujui kama watamsaidia Eric au la. Tuhame tutoke huko twende upande wa pili. Brown yule ambaye alitakiwa kumuoa Chuchu kwa mujibu wa baba yake ameenda nyumbani anakoishi Chuchu na Ray. Na amemkuta Chuchu na anamwambia kwamba Chuchu anataka, anamwambia kwamba nataka nikuoe Chuchu, na kwa hiyo unanifanyia yote, naomba unikubalie nikuoe, naomba unikubalie uwe mke wangu, na mimi niko tayari huo ujauzito ulionao kuubeba, na huyo mtoto atakuwa kama tu mtoto wangu, na tutafunga ndoa ukiwa na ujauzito hivyo hivyo. Lakini Chuchu anakuwa mkali na anamuuliza kwamba kwani mimi na wewe hata tulivyokuwa tunasoma tuliwahi kuwa wapenzi? Sisi tulikuwa tu marafiki tulioshibana, lakini huo upenzi ulitoka wapi? Yeah. Na Brown anasema ni kweli hatujawahi kuwa wapenzi, lakini mimi nakupenda. Na hata watu shuleni walikuwa wanahisi kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Naamini kuna upendo wa dhati upo katikati yetu, lakini Chuchu bado hamuelewi. Mwisho wa siku jamaa anapiga mpaka goti kumuomba Chuchu, lakini Chuchu anamwambia hivi, mume wangu akikuta hapa itakuwaje na nini? Kabla hata hawajamaliza kuongea hilo, ghafla Ray anatokea. Na Ray anamwambia kabla sijafanya maamuzi yangu ya kishenzi, naomba uondoke hapa nyumbani kwangu.
Na Chuchu naye anamsisitiza kwamba naomba utoke na uende ukaambie familia yako kwamba mimi naolewa na Ray. Jamaa anaondoka, lakini anamwangalia kwa jicho baya sana Ray na anaishia tu kusikitika akicheka kwa cheko la dharau na anaondoka. Anyway, Baba Chuchu anaongea na mdogo wake na anamwambia kwamba yeye anataka Brown ndo amuoe Ray kwa sababu Ray hamuamini. Lakini mdogo wake anamuuliza humuamini kwa nini? Baba Chuchu anaamua kumwambia ukweli mdogo wake kwamba Ray ni mtoto wa Gerard. Gerard yule mfanyabiashara ambaye tulikuwa tukifanya naye biashara mbalimbali za madini na biashara nyingine, baadaye tukaja tukamfilisi. Sasa hofu yangu ni kwamba isije ikawa tunachunguzwa kupitia Ray, anajifanya anampenda Chuchu, anajifanya anataka kumuoa Chuchu, kumbe ndo tunachunguzwa ili yaje yabumburuke mambo. Lakini mdogo wake anamsisitiza kwamba isingewezekana mpaka Ray kutoa figo na isingewezekana haya, kwa sababu hata kama wangekuwa wanafanya hivyo wana ushahidi, na kama wangekuwa na ushahidi wasingekuja kwa njia hii ya Ray, njia ya kimya kimya. Na mimi ninachokiona, Ray akimuoa Chuchu ndio itakuwa njia nzuri sana ya kutengeneza hata mahusiano baina yetu sisi na familia yao, kwa sababu hata wakija kujua ukweli, lakini wakijua kwamba mtoto wetu ameolewa kwao, haya mambo yatakuwa ni easy tu. So mwisho wa siku Baba Chuchu anaonekana kuelewa na anamuahidi mdogo wake kwamba ataenda kuongea na Ray kumwambia kwamba amekubali Chuchu aolewe na yeye. So mwisho wa siku tunaenda upande mwingine, upande wa Frida. Frida bwana, baada ya kuwa aliondoka kule kwenye ile nyumba ambayo wameambiwa kwamba waondoke, usiku yuko na begi. Usiku yuko na begi, anakatiza mitaani na hajui aende wapi, amepoteza direction. Sasa tunajua kwamba Frida kazi zake zilikuwa ni za ujambazi ujambazi, mauaji na vitu kama hivyo. Lakini leo Frida na yeye kakutana na vibaka bwana usiku. Kakutana na vibaka na wanamwambia kwamba unatujua? Wewe naamini hutujui. Kwa hiyo cha msingi hapa tupe kila kitu ulicho nacho, na wanamnyang'anya begi lake, wanamvua na koti lake, wanaambao wanamwacha Frida kama alivyo. Mwisho wa siku Frida hana la kufanya. Anyway, twende upande mwingine. Chuchu hajui kama baba yake amesharidhia kwamba Ray aweze kumuoa. Kwa hiyo leo Chuchu amekuja nyumbani kwa wazazi wake na ameshika kitu, ameweka nyuma, yani ameweka mikono nyuma, kwenye hiyo mikono kuna kitu amekishika. Mwisho wa siku anaenda mbele ya wazazi wake, baba yake, mama yake na shangazi yake, na anamwambia baba, wewe si umekataa mimi kuolewa na Ray, basi acha tu nichukue ya maamuzi. Mwisho wa siku alikuwa ameshika kisu na anakwenda anataka kujichoma. Ananyanyua mikono anakipeleka tumboni, kwa maana ya kwamba afe yeye na mtoto wake. Lakini wanawahi, shangazi yake pamoja na baba wanawahi, wanamshika mikono, wanamwambia asifanye maamuzi hayo, na baba anamwambia mimi nimesharidhia kila kitu, na kesho nakwenda kuongea na Ray kumwambia kabisa kwamba akuoe, kwa hiyo ondoa shaka mwanangu. Mwisho wa siku basi Frida anatupa, of course Chuchu anatupa kisu chini, basi maisha yanaendelea. Mama Frida naye baada ya kuondoka kule nyumbani, naye yuko mtaani sasa, naye yuko na mzigo wake, begi lake, anasema nimepoteza mtoto, nimepoteza pesa. Kwa hiyo kwa sasa natakiwa nirudi tu kijijini, basi maisha mengine yaendelee. Mwisho wa siku tuhamie upande wa kwa Mtaula. Mtaula yuko na Jessica, wanapanga kwenda kumwangalia Eric kituoni polisi. Lakini mwisho wa siku Mtaula analeta matani ya mapenzi kwa Jessica. Anamwambia kwamba Jessica, wewe ni mzuri bwana, mimi nataka kuwa na wewe na nini. Lakini Jessica anamwambia hivi, wewe utu uzima wako mpaka leo Unataka uniambie huna mwanamke? Nyie wanaume ni waongo kweli kweli. Lakini Mtaula anaendelea kumpiga saundi pale, basi Jessica anaishia tu kucheka na momenti zao za mapenzi. Lakini twende sehemu yetu ya mwisho. Baba Chuchu sasa amekwenda nyumbani kwa Ray kumwomba msamaha kwa yale yote aliyoyafanya. Ukumbuke huu ni msamaha wa pili. Alimwomba msamaha hospitali, leo tena anamuomba msamaha. Na anamwambia kwamba yuko tayari kulipia gharama zote za harusi yao, na atasimamia kila jambo liende vizuri. Sasa huu msamaha wa sasa hivi ni kweli anaumaanisha Baba Chuchu au vipi? Bwana, leo ni Jumanne, tumebakiwa na siku tatu tamthilia yetu ya Jeraha inakwenda kuisha, yaani Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hizi siku tatu hizi kivumbi. Tumeona imekuwa kivumbi leo. Sasa hizi siku tatu ni kivumbi zaidi ya kivumbi. Nini ambacho kitaendelea siku ya kesho kwenye tamthilia yetu pendwa ya Jeraha? Usikose kufuatilia kesho mapema tu, niko hapa kukujuza yale ambayo yatajiri kwenye tamthilia yetu pendwa ya Jeraha. Mimi naitwa Joseph Kipangula, unaweza kuniita K Joe, na hii ni Tanganyika Online TV. Endelea kuwa nasi muda wote kupata taarifa, habari, breaking news za ndani na nje ya Tanzania, lakini tuko hapa kukujuza miendelezo ya tamthilia mbalimbali kama hivi. Asante na nikutakia wakati mwema. Endelea kuwa nasi siku zote na wakati wote.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.